هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibu tena katika chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, chaneli ambayo inakupa habari mbalimbali za dini yetu ya Uislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nimeamua nizungumze jambo moja ambalo watu linawapa shida sana katika maisha haya. Duniani kuna viumbe vinavyoitwa mashetani. Mashetani ni viumbe ambavyo vinaweza kumuathiri mwanadamu kwa kumpotezea afya yake na kumfanya maisha yake kuwa mabaya. Shetani ni kiumbe ambaye amechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atatutenganisha sisi na Mola wetu na kutufanya kuingie katika makosa makubwa. Watukufu wa Kiislamu, maradhi makubwa yaliyoko katika dunia ya leo ni watu kusibiwa na shetani. Shetani anaweza kukusibu wewe na kukufanya katika hali mbaya isiyotarajia. Na ndiyo maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tujilinde minal jinnati wan nasi, kutokana na majini na watu. Mashetani hawa wamegawanyika katika makundi mbalimbali, lakini asili yao ni majini. Wanapoingia katika kuasi ndiyo anaitwa shetani. Shetani ni sifa aliyokuwa nayo jini au mwanadamu anapoasi. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo mtaona kuna watu wanasibiwa na mashetani aidha ya kutumwa au mashetani yale yamewakuta tu katika mazingira ya kuwapenda. Kwa mfano, nitoe historia ya tukio ambalo limetupata sisi wiki mbili nyuma. Kuna kijana alitoka Iringa, alikuja hapa Dar es Salaam, lakini yeye siku ya mwisho analala, anaambiwa leo ndio mwisho wako wa kuenda shuleni. Alipoamka asubuhi, ile peni kuikamata hawezi. Unampa maji lita 5 anakamata na beba, lakini peni kubeba hawezi. Na peni ile ukimwekea chini andika hawezi, na ukimuuliza hata hesabu kusema hawezi. Kwa nini? Huyu amenesabiwa na shetani ambaye amekaa katika mwili wake, ana ukontrol ule mwili. Sasa mashetani hawa wapo ambao wanatumwa kwa kuahidiwa zawadi, wapo ambao wanapewa zawadi ya ng'ombe, wapo ambao wanapewa zawadi ya mbuzi, wapo ambao wanapewa zawadi ya damu, na wengine wapo ambao wanapewa zawadi ya kitu chochote anachokihitaji. Sasa mashetani hawa wanakuwa na shida kubwa sana kutoka, kwa sababu wao wametumwa kuja kufanya kitu fulani katika mwili wako. Wengine wanakuambia wameambiwa waue, wengine wameambiwa wampotezee maisha yake, wengine wameambiwa malengo yake yasiye sawa, wengine kila anachokifanya kinakuwa tatizo katika maisha yake. Hao ni baadhi tu ya mashetani. Sasa leo kwa muda wa dakika 5 hizi nataka nitoe fundisho zuri la kuweza kukabiliana na mashetani hawa waliokuwa waasi ambao hawataki kutoka katika vichwa vya watu. Unaweza ukaenda kwa mtu akakusomea rukia, lakini wakati anasoma shetani yule anakaa pembeni. Ukifika nyumbani anakurudia tena, manake kile kisomo hakimuathiri chochote. Lakini asilimia kubwa ya mashetani huwa tunajipalilia sisi wenyewe. Allah anasema wakana rijalun minal insi yaudhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa, hakika walikuwa watu wanajipambia kwa mashetani, basi wanawazidishia tabu. Leo nataka nikupe fundisho. Baada kukufundisha kuoga husda, leo nakufundisha namna gani utaweza kumuua au kumwangamiza jini aliyekuwa na kibri katika mwili wako. Ndugu zangu wa Kiislamu, chukua dawa inayoitwa Miatisaila, chukua dawa inaitwa Halititi, chukua dawa inaitwa Figili, chukua dawa inaitwa Harmal, chukua maganda ya komamanga, yasage yote yawe unga. Baada ya kuwa unga dawa hizo, Zitie katika chupa ya kioo, alafu nenda kaifukie ile chupa kwa muda wa siku 21. Ukishafukua baada ya siku 21, ifukue ile chupa. Baada ya ukifukua, tia mafuta ya zaituni katika chupa, alafu ifukie tena kwa muda wa siku 21. Baada ya siku 21 ifukue tena. Baada kuifukua ile chupa yako yenye dawa, hapo sasa utachukua kitunguu swaumu, utakitwanga kile kitunguu swaumu. Baada ya kukitwanga kile kitunguu saumu, utakiponda ponda, kwa maana kukitwanga, kisha utakamulia katika chupa yako uliyotengeneza dawa. Hapo dawa itakuwa tayari kutumika. Hii inawafundisha wale ambao wanafanya tiba za kutoa shetani, lakini kila akitolewa anarudi, au unasoma rukia haimuathiri chochote. Basi wewe fanya vitu hivyo nilivyokutajia, vifukie chini. Baada ya kuvifukia ndani siku 21, fukua, tia mafuta ya zaituni. Baada ya kutia mafuta ya zaituni, fukia tena siku 21. Baada yake toa, twanga kitunguu swaumu, kisha maji yake miminia katika ile chupa. Hapo ni dawa tayari inatumika. Dawa hiyo inamuua shetani kibri wa aina yoyote. Atakuwa anajipaka asubuhi na jioni kwa muda wa siku 21, na inshallah shetani huyo atatoka. Lakini niwaambie, kabla hujafanya dawa hii ya kuua, cha kwanza unachotakiwa kufanya, ikiwa shetani yule atapanda katika kichwa cha mwanadamu, basi mlinganie, mwambie Mungu nani, yeye kaumbwa na nani, na mwambie kuna siku atakutanishwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na umkumwambie atoke, na ikiwa atatoka mtamkishe shahada. Akirudi tumia hili bomu ambalo nimelikupa, hili ndiyo kiboko yao ya kuua mashetani. Ndugu zangu wa Kiislamu, taasisi yetu sisi inaitwa Shufaa Islamic Dua Center, inafanya hizi kazi, na tuna mafuta yale ya panguso ambayo mafuta yanayotamba katika dunia, mafuta ambayo kila mtu sasa hivi anapiga simu na yanapatikana, lakini kwa gharama ya shilingi 10,000. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sisi tupo na wallahi chaneli yetu mtapata vitu vizuri zaidi. Wewe cha kufanya, subscribe chaneli yetu, uliza kile ambacho kinakupa shida, kiwa katika Biblia, ikiwa katika Qur'ani, ikiwa katika dini yoyote ya duniani, sisi tunajua. Ikiwa katika maradhi, tutakufundisha kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad. Kwa maelezo zaidi, namba zetu za simu chini zinapita hapo, tutafute, piga simu, uliza kile ambacho kinachokusibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟